Bwana asifiwe, wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Popote pale ulipo duniani, mpendwa katika Kristo, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii na baraka aliyonipa kusimama tena mbele ya watakatifu kuweza kusema lile ambalo Bwana amekusudia liweze kuwafikia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa neema hii ya afya aliyokujalia popote pale ulipo duniani kote. Nami namshukuru Mungu pia kwa kunirudisha mahali hapa tena kusema nanyi watakatifu wa Mungu kila ambacho Bwana amekusudia kipate kuwafikia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Leo Bwana amenipa kibali cha kuongelea maziwa na chakula kigumu ndani ya Biblia. Bwana asifiwe sana. Ni yupi mtoto mchanga na yupi mtu mzima kadri na maandiko yanavyosema? Bwana asifiwe. Maana mtoto mchanga hutumia maziwa na mtu mzima hutumia chakula kigumu. Sasa Biblia inapo muita mtu ni mtoto, inamaanisha ana kitu gani? Na inapomuita ni mtu mzima ambaye anastahili kula chakula kigumu, inamaanisha ni mtu gani? Bwana asifiwe sana. Basi tutaenda kusoma maandiko ili kusudi upate kuelewa, upate kujifunza chakula kigumu ni kipi, mtoto ni yupi na maziwa ni yapi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tutaanza na kitabu cha Waebrania sura ya 5 kuanzia mstari wa 12. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema Waebrania sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa hakika ingawa mpaka wakati huu ingewapasa kuwa walimu, bado mnahitaji mtu wa kuwafundisha tena hatua za awali za kweli ya neno la Mungu. Mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema ingawa wakati huu ingewapasa kuwa walimu, lakini bado mnahitaji kufundishwa ile kweli. Bwana asifiwe sana. Kufundishwa ile kweli ya neno la Mungu, maana mpaka sasa mnahitaji maziwa na si chakula kigumu. Bwana asifiwe. Ingekupasa uwe mwalimu, lakini kwa sababu wewe unatumia maziwa, unahitaji maziwa na si chakula kigumu, ndiyo maana hauna ufahamu, hauna maarifa ya kuweza kufundisha. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 13 unasema, kwa maana yeyote aishie kwa kunywa maziwa bado yeye ni mtoto mchanga, hana ujuzi katika mafundisho kuhusu neno la haki. Bwana asifiwe. Tunaanza kupata ishara au dalili za mtoto mchanga katika Biblia. Mtu anayeitwa mchanga kiroho ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe. Maandiko anasema, kwa maana yeyote aishie kwa kunywa maziwa bado ni mtoto mchanga, hana ujuzi katika mafundisho kuhusu neno la haki. Mtu asiyekuwa na ujuzi wa kufundisha neno la haki, huyo ni mtoto mchanga ambaye hana ujuzi wa kuchanganua maandiko, hana uelewa katika maandiko, huyo ni mtoto mchanga. Bwana asifiwe sana. Nitaongelea mtoto mchanga kwanza, alafu kisha nitaongelea mtu mzima ambaye sasa huyu anakula chakula kigumu na sio maziwa tena. Sasa tumeanza kujua kuwa mtoto mchanga ni yule asiyejua kulifundisha vyema neno la Mungu, ambalo neno la haki. Neno la haki ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu ambaye ni mtoto mchanga, yani ni mchanga kiroho, maana hana uwezo wa kufafanua maandiko, hana uwezo wa kulifundisha neno la haki. Huyo ni mtoto mchanga. Bwana asifiwe sana. Ukomavu, utoto katika imani unatokana na neno, namna mtu anavyoliishi neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Wakorintho wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Sura ya 3 Wakorintho wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa kiroho, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Mtoto mchanga katika imani, mtoto mchanga katika Kristo ni yule mtu ambaye bado ana matendo ya mwilini bado. Bwana asifiwe sana. Kama bado una matendo ya mwilini, hauna matendo ya rohoni, kama bado una chembechembe ya matendo ya mwilini, wewe bado ni mtoto mchanga wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Wewe bado ni mtoto mchanga kiimani, maana bado una matendo ya mwili. Yule ambaye bado ana matendo ya mwili, huyo ni mtoto mchanga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukisoma sura mstari wa pili hapa inasema, naliwanywesha maziwa wala si chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula. Naam, hata sasa hamko tayari. Naliwanywesha maziwa wala si chakula kigumu, kwa maana hamkuwa tayari kwa hicho chakula kigumu. Hata sasa kuna Wakristo ambao hawako tayari na chakula kigumu, bado wanahitaji maziwa. Bwana asifiwe sana. Ukiwaambia kuwa Mungu hataki hiki, Mungu anataka upite njia hii, watakwambia Mungu anaangalia moyo, wala haangalii nje, haangalii mavazi, haangalii matendo. Bwana asifiwe sana. Kwamba Mungu anaangalia, wanajifariji kuwa Mungu ni wetu sote. Ndio, Mungu ni wetu sote kwa namna ya kuumbwa, lakini kwa namna ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, hapana, sio mwana wa Mungu usipofuata yale matendo ambayo, usipolifuata neno la Mungu na kuliishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao hawako tayari kwa chakula kigumu. Ukiwaambia neno la Mungu linakutaka uwe hivi, watasema hapana, kwa sababu hawako tayari kwa hicho chakula kigumu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ameanza kukomaa anahitaji chakula kigumu. Ukimwambia neno linakuhitaji ufanye hivi, hata sita sita kufanya, wala hataona uzito kulitekeleza, kwa sababu ameshaamua kutumia chakula kigumu. Ndiyo maana neno la Mungu linasema, naliwanywesha maziwa wala si chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula kigumu. Naam, hata sasa hamko tayari. Hiki kukipokea chakula kigumu inahitaji utayari wako, inahitaji utayari wa mtu husika ili aweze kukitumia hiko chakula kigumu. Ama la, asipochukua hatua kuhitaji hiki chakula kigumu, yeye atahitaji maziwa siku zote za maisha yake. Asipochukua hatua ya kuhitaji kutumia hiki chakula kigumu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu, kuna chakula kigumu na kuna chakula ambacho ni laini. Ndiyo maana kuna mambo ambayo ukimwambia mwanadamu acha hiki, anakwambia mwanadamu hawezi kufanya kitu kama hiki. Hiyo imani kwa mwanadamu haipo, kwa sababu yeye bado anatumia maziwa. Unamwambia atumie chakula kigumu, lakini yeye bado anahitaji maziwa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 3 inasema, nanyi bado ni watu wa mwilini, kwa kuwa bado kuna wivu na magombano miongoni mwenu. Mna wivu na magombano miongoni mwenu. Je, ninyi si watu wa mwilini? Je, si mwaenenda kama watu wa kawaida? Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe sana.
Mtu ambaye bado ni mtoto mchanga, ambaye anatumia maziwa, bado ni mtu wa mwilini, yule ambaye ana matendo ya mwilini. Anasema ameokoka, lakini bado ana matendo ya mwilini. Bwana asifiwe sana. Bado anatumikishwa na mwili. Ndiyo maana neno la Mungu linasema ninyi bado ni watu wa mwilini. Inamaanisha mtu wa mwilini huyu bado anahitaji maziwa na si chakula kigumu. Maana angekuwa amefika level ya kutumia chakula kigumu, angefuisha matendo ya mwili na asitembee kwa kufuata mwili tena, bali atembee kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana magomvi, wivu unatajwa kwenu. Kama wewe umeokoka bado unashiriki kwenye magomvi, bado unashiriki kwenye magombano, kwenye kugombana, wivu, husuda, hasira, kisasi, wewe bado ni mtoto. Bwana asifiwe sana. Wewe bado ni mtoto, maana unatumia maziwa bado. Ingekuwa umeshaanza kutumia chakula kigumu au umeamua kutumia chakula kigumu, usingejihusisha na hasira, uwivu, magombano, visasi, husuda, wivu, usingejihusisha navyo hivi vitu. Maana maandiko yanamkataza mtakatifu wa Mungu kushiriki kwenye hivi vitu wala yeye kuvitenda. Bwana asifiwe sana. Wivu, husuda visitajwe kwenu, uchafu na kila aina ya mambo ambayo Mungu hayampendezi, hayastahili kutajwa kwa mtakatifu wa Mungu. Maana huyu sasa ameingia kwenye kutumia chakula kigumu. Bwana asifiwe sana. Lakini kama bado hivi vitu vinatajwa kwako, unahusishwa na ugomvi, unahusishwa na wivu, magombano, wewe bado ni mtoto mchanga kiimani. Haijalishi unatenda kazi ya Mungu kwa namna gani, haijalishi unahubiri, haijalishi ni mchungaji, lakini usipovuka hizi stage, Biblia itakutambua kama wewe ni mtoto mchanga unayestahili maziwa na si chakula kigumu. Maana chakula kigumu, nimesema hata Biblia inashuhudia hilo kuwa mtu anahitaji kuamua yeye mwenyewe kukitumia hiko chakula kigumu na uamue kuliishi neno. Bwana asifiwe sana. Kwa utoto ni kuwa na mambo ya mwilini. Bwana asifiwe sana. Kuwa na mambo ya mwilini, yaani uko kwenye imani, umeokoka, lakini bado mambo ya mwilini yanakuendesha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4 inasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4, kwa maana mmoja anaposema mimi ni wa Apolo na mwingine mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu wa kawaida? Kwa msingi mtu anapookoka anakuwa si mwanadamu wa kawaida. Maana kuna mambo ambayo anafikiri si kwa upeo wa kibinadamu. Kuna mambo ambayo anayaona si kwa upeo wa kibinadamu. Kuna mambo ambayo, kuna maarifa ambayo ako nayo na hekima ambayo ako nayo si maarifa ya kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu kwa kiroho anaonekana si mwanadamu wa kawaida, lakini hata sasa wapo Wakristo ambao wanasema mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, siwezi kwenda kwa fulani. Lakini hawa wote wanaowataja wote ni watumishi wa Mungu. Kama uko kwenye level hiyo, wewe bado ni mtoto mchanga ambaye bado unatumia maziwa. Bwana asifiwe sana. Bado unahitaji, unatumia maziwa, bado unahitaji maziwa, hujaamua kula chakula kigumu. Maana kama sisi ni mwili mmoja, kama sisi ni wa baba mmoja, kwa nini kuwe na wa Apolo? Kwa nini kuwe na wa Paulo? Kwa nini kuwe na wa mtume fulani? Kwa nini kuwe na wa mchungaji fulani? Kwa sababu bado mnatumia maziwa na si chakula kigumu. Hii ni kwa ajili ya mujibu wa maandiko, si maneno yangu. Bwana asifiwe sana. Maana mstari wa 4 unasema kwa maana mmoja anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu wa kawaida? Kama wewe una mchungaji wako tu, hautaki kumsikiliza mtu mwingine, hautaki kushiriki na mtu mwingine, wewe bado ni mtoto mchanga ambaye bado unatumia maziwa. Bwana asifiwe sana.
Haujaamua kutumia chakula kigumu, ila ungekuwa unatumia chakula kigumu, ungekuwa unajua sisi sote ni mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 5 unasema kwani Apolo ni nani? Naye Paulo ni nani? Ni watumishi tu ambao kupitia wao mliamini. Bwana asifiwe sana. Huyo mchungaji wako ni nani? Huyo mtume wako ni nani? Hawa ni watumishi tu ambao kupitia wao uliweza kuamini. Ndivyo maandiko yanavyosema, kupitia wao uliweza kuamini. Ni watumishi tu, ila sio wewe ujifanye kuwa mimi ni wa fulani. Hapana. Ukiendelea kuwa hivyo, wewe bado utakuwa ni mtoto mchanga na bado unatumia maziwa. Wewe ndo unastahili kuitwa mtoto mchanga, mtoto mchanga kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwani Apolo ni nani? Kwani Paulo ni nani? Maana hawa ni watumishi tu, kupitia wao mliamini, kama vile Bwana alivyompa kila mtu huduma yake. Bwana asifiwe sana. Yaani hawa wametumika kama chombo wewe uweze kuamini, maana Bwana amempa kila muamini huduma yake, ambayo kupitia huduma hiyo itasababisha mwingine au amfanye mwingine kuwa mwanafunzi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na sio kumfanya wa kwake, na sio kumfanya mwanafunzi wake, maana wote vipawa na karama ambavyo tuko navyo, uweza wa kufundisha, uweza wa kutabiri, uweza wa kiutume, uweza wa kinabii, uweza wa kichungaji, yote ni kwa ajili ya kuwafanya wengine wawe wanafunzi wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana maandiko yanasema kama vile Bwana alivyompa kila mtu huduma yake. Mimi nilipanda mbegu, Apolo akatia maji, lakini Mungu ndiye aliyekuza. Bwana asifiwe sana. Ninaomba unielewe kwa makini. Sisi watumishi tunapanda tu, mwingine anamwagilizia. Bwana asifiwe sana. Mimi hapa ninaweza nikahubiri mtu akaokoka, lakini huyo mtu sio wa kwangu, ataenda kumwagiliziwa maji na mhutumishi mwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimepanda, mwingine akamwagilizia maji, lakini Bwana ndiye anayekuza. Ukitegemea mtumishi wa Mungu ndiye akukuze tu kiroho na sio Mungu, wewe umekuwa wa mwanadamu na sio wa Mungu. Amelaniwa amtegemeaye mwanadamu. Ndiyo, kila mmoja ana uwezo wa kusoma Biblia na kuelewa, alimradi amejazwa na Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayekuza. Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe ndiye anayekuza, hapana mwanadamu. Mwanadamu anapewa mamlaka, kipawa cha kupanda, kipawa cha kumwagilizia. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana ndiye anayekuza. Sasa wewe mwanadamu, wewe mtumishi wa Mungu, haikupi uhalali wa wewe kujifanyia watu kuwa ni wakwako. Haikupi uhalali wa kuwatenga watu wawe wakwako tu, kwa sababu wewe utamwagilizia na mwingine atapanda, mwingine atapanda, mwingine atamwagilizia. Ndiyo maana maandiko hapa yanasema mtumishi wa Mungu Paulo ambaye ni mwalimu wa mataifa anasema, mimi nilipanda mbegu, Apolo akatia maji. Paulo alipanda, Apolo akatia maji. Sasa wewe ni nani ambaye unataka upande na utie maji mwenyewe na ukuze mwenyewe? Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza ukapanda kwa kile Bwana alichokupa ndani yako. Bwana asifiwe. Na mwingine akamwagilizia kwa kile Bwana alichompa ndani yake, kwa kipawa na karama alichomwezesha, anachokitumikisha ndani yake, maana ni Bwana tena anayetumikisha hicho kipawa, lakini Bwana mwenyewe ndiye anayekuza. Kwa hiyo yale matengano, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mtabaki kuwa watoto wachanga wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Maana mnakataa kutumia chakula kigumu na hamjaamua kukitumia hicho chakula kigumu. Lakini mtu kama ameamua kutumia chakula kigumu, ataona wote ambao wamezaliwa katika roho, maana yeye ni mtu wa rohoni, anaweza kujua huyu amezaliwa katika roho kweli kweli.
Sasa atamhesabu kuwa familia yake na sio matengano. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ndiye anayekuza. Anayekuza ni Mungu. Tunajisahau watumishi wa Mungu na kujiona sisi ndo kila kitu. Hapana. Ni Mungu kwanza ndiye anayefanya kazi ndani yetu, sio sisi. Sisi ni chombo tu. Bwana asifiwe. Unatabiri kwa sababu ni Mungu ndiye anayefanya hivyo ndani. Maana anakamata tu kinywa chako, ni yeye ndo anayeongea. Unafundisha kwa sababu ni Roho anayekutumikisha, sio wewe. Kwa hiyo hatustahili kutenga mwili wa Kristo, kuwatenga watu makundi makundi, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Hii ni kinyume na maandiko, maana mnawafanya watu bado wabaki watu wa mwilini, bado wabaki watu kubaki kuwa watoto wachanga ambao wanatumia maziwa na si chakula kigumu. Bwana asifiwe. Lakini mapenzi ya Mungu tunapaswa kutumia chakula kigumu wote, japokuwa wote tunaanzaga kwa kutumia maziwa. Hakuna aliyeanza tu akatumia chakula kigumu. Wote wanaanzaga kutumia maziwa, kisha anazoelea kukitumia hicho chakula kigumu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 unasema, hivyo mwenye kupanda na mwenye kutia maji si kitu. Mwenye kupanda na mwenye kutia maji si kitu. Hautakiwi kujihesabia haki kwa wale waliookolewa kwa neno ulilolihubiri. Hautakiwi kujivuna kwa wale waliookolewa kwa utabiri wako, kwa ushuhuda wako. Maana maandiko anasema wewe uliyepanda na yule aliyemwagilizia si kitu. Bwana asifiwe sana. Bali Mungu peke yake ambaye huifanya ikue. Ni Mungu anayefanya huyo mtu akue, sio wewe tena. Maana wewe ulipanda, mwingine akamwagilizia. Lakini anayefanya akue huyo mtu ambaye ameokoka sasa ni Mungu mwenyewe, sio mwanadamu tena. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana maandiko anasema huyu aliyepanda na huyu aliyemwagilia si kitu, bali Bwana anayekuza. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye anayestahili. Anayehuisha ikue hiyo mbegu ni Mungu, sio mwanadamu. Kama wewe unataka uhuishwe na mwanadamu, ukue kwa uwezo wa mwanadamu, wewe unamtegemea mwanadamu. Na maandiko anasema amelaniwa amtegemeaye mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ninaachilia maarifa hii mpate kujifunza, maana ni Mungu anayetumika ndani yangu, ni Roho wa Mungu anayenitumikisha kusema haya, si kwa ufahamu wangu. Bwana asifiwe sana. Mtazame Roho wa Mungu anayekufundisha, anayekushuhudia ndani yako, maana ninasoma, ninafundisha kupitia maandiko. Bwana asifiwe sana. Soma maandiko uelewe, ili ujue kweli, maana yule ambaye hajaijua ile kweli, huyo bado ni mtoto mchanga na bado ni mtu wa mwilini. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 8 inasema, apandaye mbegu ana lengo sawa na yule atiaye maji. Apandaye mbegu ana lengo sawa na yule atiaye maji. Wewe unayehubiria, unapaza sauti barabarani, unahubiri watu waache dhambi, watu wakasikia hiyo kweli, wakaja kanisani. Kule walikutana na mwinjilisti, hapa wamekutana na mchungaji, wakakutana na walimu, wakakutana na manabii. Sasa Mungu anasema hivi, huyu anayepanda na huyu anayemwagilia wana lengo sawa. Bwana asifiwe sana. Wana lengo sawa sawa na yule, yani wako sawa sawa. Bwana asifiwe. Hawatengani, maana wanafanya kazi moja katika shamba moja na wanaweza kuhudumia mtu mmoja wote kwa pamoja. Bwana asifiwe. Lakini sio matengano kwamba ahudumiwe na mtu mmoja tu. Hapo ndipo mmeanza kujitengea, mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, ambavyo maandiko hayataki. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja aliitwa kulingana na kazi yake. Maandiko anasema kila mmoja aliitwa kulingana na kazi yake.
Sasa wewe uliitwa na kulingana na kazi gani? Kama unataka kazi zote uzifanye mwenyewe, wewe ndo unaona unaweza ukawakamilisha tu wewe tu. Hapana, hao watu lazima washiriki kwa watu wengine. Kuna watu wengine ambao wanahitaji kuwakamilisha ili waweze kutumia hicho chakula kigumu. Maana Paulo alitoa mfano kuwa mimi ninaweza nikapanda, Apolo akamwagilizia. Maana mtu hawezi kukuzwa kiroho na mtu mmoja. Ndiyo maana Mungu alisema analeta mitume, manabii, walimu, wachungaji, wainjilisti kwa ajili ya kukamilisha watakatifu. Kwa hiyo mtakatifu anapaswa kujua, anapaswa kujifunza kwa hawa watu, kwa hizi huduma tano zote ajifunze kwa yoyote, ili mradi ameshamshuhudia huyo kuwa anatokana na roho ya kweli. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 sura ya 3 wa Korintho wa kwanza inasema, kwa kuwa sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu. Kazi zote tunazozitenda tunatenda kazi pamoja na Mungu, hatutendi kazi peke yetu. Ni Mungu anayetenda kazi ndani yetu, kwamba ni Mungu amevaa mwili wetu, ni Mungu ameshika fikra zetu, ni Mungu anashika vinywa vyetu ili kututumikisha. Kwa hiyo ndiyo maana tunahesabika kuwa watenda kazi pamoja na Mungu, maana Mungu yu ndani yetu nasi tu ndani yake. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa washirika. Kwa hiyo ninapohubiri nafanya kazi pamoja na Mungu, ninapofundisha nafanya kazi pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Nabii anapotabiri anafanya kazi pamoja na Mungu. Ndiyo maana maandiko anasema kwa kuwa sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, jengo la Mungu. Sisi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu, kwamba Mungu anaweka makazi ndani yetu na Mungu anatuhitaji. Bwana asifiwe sana. Sisi ni shamba la Mungu, maana ni Mungu ndiye aliyetupanda hapa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe sana. Ninasema tena, shika sana maarifa hii, maana maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni maarifa inayokosekana ili mwanadamu aweze kuangamia. Haijalishi umeokoka, umebatizwa, umempokea Roho, lakini usipokuwa na maarifa ya kumtumia huyo Roho utaangamia. Bwana asifiwe sana. Utaangamia, utaangamia. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Bwana asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mstari wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatazameni maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote. Bwana asifiwe sana. Wale ambao ni watoto wachanga wa kiroho, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yatazameni maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu chochote. Unapoanza kujifunza neno la Mungu, uhakikishe hilo neno halina wivu ndani yake unalojifunza, halina matengano ndani yake unalojifunza, maana hayo ni maziwa sasa ambayo yatakusababisha baadaye uweze kukila chakula kigumu. Lakini ukianza kufundishwa kupokea maziwa ambayo yamechanganywa na vitu vingine, hayatakufanya wewe uweze kukila hicho chakula kigumu. Maana watu wanafundishwa neno la chuki kwamba hao sio wenzetu, yule hatumiki na Mungu, yule hatumiki na nani. Yaani yeye tu anayewafundisha ndo anaona kuwa ana Mungu dunia nzima. Hilo neno limechanganywa hilo. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanawataka nyie watoto wachanga wa kiroho kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, ambao mnaanza kupokea uokovu, ambao bado mnamtafuta Mungu, ambao bado mnataka kuweka mizizi katika uokovu.
Bwana asifiwe. Wote bado tunamtafuta Mungu, maana tumeambiwa tumtafute bila kukoma. Lakini nasema wale ambao hawajaweka mizizi na kulijua neno lile la kweli likakaa ndani yao. Bwana asifiwe. Maandiko anataka yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine. Bwana asifiwe. Ukikuta neno linachanganywa na husuda, wivu, chuki, hilo sio neno sahihi ambalo litakukuza kiroho. Bwana asifiwe. Sio neno sahihi ambalo litakukuza kiroho. Ndiyo maana maandiko yanakataa maziwa yaliyochanganywa na kitu kingine. Hapana, hayahitajiki kwa mtu ambaye amezaliwa sasa, maana ndivyo atakavyomfanya awe, na yeye atakuwa na chuki, atakuwa na matengano, atakuwa na wivu. Sasa hilo neno limegoshiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ili kwa hayo mpate kukua katika uokovu. Kukua katika uokovu hauhitaji kuipokea injili ambayo imechanganywa. Ukipokea injili ambayo imechanganywa, wewe hautakuwa katika uokovu, maana utabaki mtoto mchanga tu bado. Hakuna siku ambayo utakuwa mtu mzima, kwa sababu umeanza kutumia maziwa ambayo yamechanganywa. Wewe injili uliohubiriwa ulipookoka ina wivu, ina matengano, ina husuda, ina kujiona, ina kujitenga kwamba mimi ni wa fulani na huyu ni wa fulani, kwa hiyo sisi hatuhusiani, nyie mmetengwa, mmepokea, mmekunywa maziwa ambayo yamechanganywa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hamtapata kukua kiroho, maana mtu anayekunywa maziwa ambayo hayajachanganywa ndiye huyu mtu ambaye atakuwa kiroho, atapata kukua kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninaomba unifate kwa makini sana, maana watakatifu wa sasa wanajifunza neno kwa mazoea, wanajifunza neno kwa kuangalia nani anafundisha, wanajifunza neno kwa kuangalia ana sura gani, wanajifunza neno kwa kuangalia ana uhusika gani, ana statasi gani, ana ukubwa gani, amesoma wapi. Bwana asifiwe sana. Hili swala hata mitume walihojiwa kwamba watu walishangaa, hawa hawana shule, lakini hii hekima wameitoa wapi? Maana Mungu mwenyewe ndiye anayefundisha. Roho Mtakatifu ndiye ameamriwa kutufundisha na kutukumbusha yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama ukitaka kujua nimejifunza wapi, ni kwa Roho Mtakatifu ambaye anafundisha na kutukumbusha yote, maana maandiko anasema ndiye mwalimu wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 3. Sura ya 18 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, naye akasema, amini nawaambia, msipookoka na kuwa kama watoto wadogo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Narudia, msipookoka. Naye akasema, amini nawaambia, msipookoka na mkawa kama watoto wadogo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtoto mdogo habagui nani amfundishe nini. Bwana asifiwe. Ili mradi anafundisha kitu sahihi. Usipokuwa mnyenyekevu kama mtoto mchanga, usipokuwa mtu wa kujifunza, wa kuomba msamaha kama mtoto mchanga, usipokuwa mtu wa kujirekebisha kama mtoto mchanga, wewe hautaweza kulisi ufalme wa Mungu. Usishupaze shingo kuona wewe una muda mrefu kwenye uokovu, ndiyo ukapima hicho kigezo cha kuwa umeokoka miaka ya 1900 kuwa wewe umekuwa kiroho. Hapana, kukua kiroho ni kuachana na matendo ya mwili. Bwana asifiwe. Ni kunyenyekea, kujifunza, kubadilika.
Kukubali kubadilishwa na neno, huo ndo utu uzima, na huko ndiko kukua kiroho. Bwana asifiwe. Kukua kiroho sio umri uliookoka nao, kwamba una umri muda gani kwenye imani, umeokoka miaka gani, una umri gani umeokoka, haijalishi. Kama bado na matendo ya mwilini, wewe bado ni mtoto mchanga ambaye bado unatumia maziwa. Bwana asifiwe sana. Nimefafanua sana kuhusu mtoto mchanga ni mtu aina gani. Nafikiri kama una masikio umesikia, na kama una macho unaona. Bwana asifiwe sana. Sasa nitaanza kufunza mtu mzima ambaye sasa huyu amekomaa kiroho ni mtu wa aina gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwamba wewe unayejiita mkomavu kiroho, sasa sikia hii ndio ujipime kuwa umekomaa kiroho au wewe bado ni mtoto mchanga. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa Waebrania 5 mstari wa 14. Bwana asifiwe. 5 mstari wa 14, maandiko anasema, lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima ambao kwa kujizoeza wamejifunza kupambana kati ya mema na mabaya. Nisikilize kwa makini, neno la Mungu linasema, lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima. Sasa ukianza kutumia chakula kigumu cha kiroho, wewe ni mtu mzima kiimani sasa. Wewe unakuwa kiroho sasa. Bwana asifiwe. Ambao kwa kujizoeza, nukuu kwa makini, kujizoeza, wamejifunza kupambana kati ya haki na mabaya, kati ya mema na mabaya. Bwana asifiwe sana. Hawa watu waliojifunza na wamejizoeza kupambana kati ya mema na mabaya, yaani wanajua hili ni baya, hili ni jema, hili linanistahili, hili halinistahili. Hawa sasa ndio watu ambao wamekuwa kiroho. Kama bado natenda tendo ambalo linasababisha mtu mwingine adondoke kiimani, wewe bado ni mtoto mchanga, maana hujui namna ya kupambana kati ya mema na mabaya. Bwana asifiwe. Haujui namna ya kupambanua, maana mtu mzima anajua namna ya kupambanua mambo mema na mabaya ili atembee na yapi. Bwana asifiwe sana. Lakini mtoto mchanga huenda nayo tu, anatenda mambo ya mwilini, anaenda tu, anajiita mwokovu, anaenda tu, yeye ni mtoto mchanga. Lakini mtu mzima sasa anaweza kupambanua kuwa mimi nimeokoka, nimemkiri Kristo, nimebatizwa, nimekuwa mwana wa Mungu. Hainipasi mimi kutoa matukano kinywani mwangu, maana neno la Mungu linanitaka nisitukane. Bwana asifiwe sana. Anajua kupambanua kati ya mema na mabaya. Hashiriki kwenye ugomvi, hashiriki kwenye matengano, hana wivu, hawezi kutenga watu wa Apolo wala wa Paulo. Huyo sasa ndiye mtu mzima kadri na maandiko anavyosema. Lakini chakula kigumu ni kwa ajili ya watu wazima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninaomba uwe makini sana kulipokea neno hili, maana litakujenga. Mungu amekusudia kubadili kitu ndani kwako. Mungu amekusudia kukukuza kimaarifa. Mungu amekusudia kuliacha neno hili likawe chakula ndani yako. Bwana asifiwe sana. Mwenye sikio na asikie, na mwenye macho na atazame. Bwana asikie. Bwana asifiwe. Ninaomba usikie kwa makini na uelewe somo hili. Ninasoma kitabu cha Wafilipi. Tufungue kitabu cha Wafilipi mstari wa kwanza, sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 10, ili mpate kutambua yale yaliyo mema mkawe safi. Ili upate kutambua yale yaliyo mema, kuwa safi. Bwana asifiwe sana.
Wewe ni mtu wa matukano, wewe una wivu, una husuda, una ugomvi, matukano kwako hayaishi, hasira, kisasi, alafu wewe unasema umekuwa kiroho. Ndugu, bado maandiko anasema ili upate kutambua ya kuwa yale yaliyo mema mkawe safi. Kuwa safi kwanza, jisafishe mwenyewe. Bwana asifiwe. Wasio na hatia hadi siku ya Kristo. Sasa hawa watu wazima sasa wanajichunga, maana wanajua namna ya kupambanua jema na baya. Wanajichunga hata hadi siku ya Kristo. Lakini mtoto mchanga bado anastahili kufundishwa namna ya kupambanua jema na baya. Ila mtu mzima ameshajua namna ya kupambanua jema na baya. Bwana asifiwe. Na mtu mzima akishajua namna ya kupambanua jema na baya, anakuwa na uwezo wa kujichunga mpaka siku ile ya Kristo. Bwana asifiwe. Kujichunga mwenyewe, sio kuchungwa. Kujichunga mwenyewe, unapaswa ujichunge mwenyewe. Mchungaji hawezi kukuchunga kila dakika, kila muda yuko pamoja na wewe. Watu wazima wanajisimamia wenyewe. Bwana asifiwe. Ukiwa nyumbani kwako uko peke yako, ukiwa ndani kwako uko peke yako, ukiwa unatembea uko peke yako, unachokiwaza unakijua peke yako. Kwa hiyo jichunge mwenyewe kwanza kabla ya kuchungwa na mwingine. Bwana asifiwe. Ukianza kujichunga mwenyewe, hata mchungaji anayekuchunga kwa kanisa hawezi kumpa mzigo, maana wewe ushakuwa mtu mzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fungua kitabu cha Warumi, Warumi 16. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi, Warumi 16 mstari wa 19 hadi 20. 19 hadi 20. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema kila mtu amesikia juu ya utii wenu, nami nimejawa na furaha tele kwa ajili yenu, lakini nataka muwe na hekima katika mambo mema na bila hatia katika mambo maovu. Bwana asifiwe. Hizi ndo sifa za mtu aliyekomaa kiroho, mtu ambaye amekuwa kiroho, ambaye ni mtu mzima, ni mtu mzima kwa mujibu wa neno. Bwana asifiwe. Maana ni mtu ambaye anajua kupambanua mema na mabaya. Maandiko anasema kila mtu amesikia juu ya utii wenu. Kwa maana wewe kama ni mtu mzima uwe mtii, sio kutii kwa kimwili, kutii neno. Mtu akija anakwambia kadi na neno unavyotaka uwe mtii. Bwana asifiwe sana. Nje na neno, mtu wa Mungu ambaye anaijua kweli haonekani kuwa mtii. Maana kwa neno mtu akiamua kututoa nje na imani, akileta matendo ambayo yanatutenga na imani, waga tunakataa. Hata baba mzazi anakataliwa, hata mama mzazi anakataliwa. Mwanangu nenda kwenye mzimu, namwambia hapana, siwezi kwenda kwa sababu mimi namwabudu Mungu aliye hai na sio mapepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema, Paulo anasema nimejawa na furaha tele kwa ajili yenu. Kwa hiyo mtu ambaye akiweza kujisimamia kutambua mema na mabaya utamfurahia. Bwana asifiwe. Ndio kilichokuwa kinatokea. Lakini nataka muwe na hekima katika mambo mema na bila hatia katika mambo maovu. Kuwa na hekima katika mambo mema na sio kuwa na hatia katika mambo maovu. Wewe kila jambo baya umo, masengenyo umo, wivu umo, matengano umo. Sasa wewe una hekima gani? Bwana asifiwe sana. Mstari wa 20 unasema Mungu wa amani atamponda shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Kristo iwe nanyi. Amina. Bwana asifiwe. Ukishajifunza kupambanua mema na mabaya, na ukaliishi neno la Mungu kwa kufuata mema, ukafata hekima ya mambo mema, ukaachana na mambo maovu, ukajitenga na tuhuma zote ambazo zinahusisha uovu, ukajitenga na kila aina ya uharibifu wowote ule ambao Biblia inakataa. Maandiko anasema shetani atapondwa chini ya miguu yako. Bwana asifiwe. Shetani atapondwa chini ya miguu yako na neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, ujifunze, ruhusu hekima, ruhusu hekima, ruhusu ujifunze hekima, ruhusu ujifunze maarifa, utake sana maarifa na hekima ya rohoni ili kusudi uweze kukua. Jizoeze kula chakula kigumu, kwamba uachane na matendo ya mwili, uachane na vitu vinavyokutumikisha kimwili. Bwana asifiwe. Mbali ufuate mambo ya rohoni ili uwe mtu mzima kiroho. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndiyo maana ya mtu mzima na mtoto kiroho, mchanga wa kiroho na mtu mzima wa kiroho. Hii ndo maana halisi. Haleluya! Hii ndo maana halisi kwa mujibu wa maandiko. Sio tu mimi ni mkubwa, wewe ni mtoto mchanga kiroho. Hapana. Umeona jambo gani ambalo liko kimwili kwangu? Maana ndivyo anavyotafasirika mtoto mchanga. Unapojiita mtu mzima kiroho, umekuwa kiroho. Futa mambo ya mwilini yasionekane kwako, matendo yote ya mwilini yatoke kwako, ndipo watu ambao wako rohoni watatambua wewe umekuwa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mbingu na dunia zikakamilika pamoja na vyote vilivyomo. No, mstari wa pili, mstari wa 17, kumlazi. Sura ya 2 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna funzo gani? Kwamba usile mti wa matunda wa mema na mabaya, maana siku utakalo kula matunda ya mti huo hakika utakufa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu unapolivuka, neno la Mungu linapokwambia usijipambe kwa kusuka, ukasuka, umeenda kinyume na neno la Mungu. Hakika ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yako. Tafasiri nyingine ya neno hili, unaposhindwa kutii neno la Mungu lolote, kwamba matukano, wivu, husuda, hasira, ufisadi visitajwe kwako na uchafu na kila aina ya uchafu, lakini wewe vikatajwa kwako, wewe hakika ghadhabu ya Bwana itakuwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Yeyote anayeruka neno la Mungu litampata jambo ambalo liko limeandaliwa kwa ajili ya adhabu hiyo aliyosababisha airuke neno hilo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema, mfano maandiko anasema kwamba mpumbavu ni mtu yoyote ambaye anasema moyoni mwake hapana Mungu, yani hakuna Mungu kabisa. Huyo kwa mujibu wa maandiko anaitwa mpumbavu. Bwana asifiwe. Lakini wewe unakuta mtu kabisa, unajua huyu mtu ana vipawa vya Roho Mtakatifu, amebatizwa na amemkiri Kristo, amefanyika kuwa mwana wa mfalme, unamuita mpumbavu. Maandiko yanasema unastahili jehanamu ya moto. Kwa hiyo hakuna namna ya kujifariji unaporuka neno la Mungu, unapokeuka neno la Mungu na ukalifanya kwa maslahi yako. Haleluya, ghadhabu ya Mungu itawaka juu yako. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Ninaomba neno hili Uruhusu libadili fikra zako, libadili mtazamo wako, likuongezee maarifa, maana hii ni maarifa iliyopotea inayosababisha wana wa Mungu kuangamizwa. Maana maandiko anasema watoto wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe sana. Na maarifa hii ni kwa sababu nyie Wakristo wa sasa mmekuwa washabiki kwenye uokovu na sio waokovu. Hamjawa wanafunzi, bali mmekuwa wanafunzi wa watu wa kuwashabikia, na hivyo inapelekea mjitenge wa Apolo na wa Paulo, kwa sababu nyie ni watoto wachanga na mlipokea maziwa ambayo yamechanganywa. Bwana asifiwe sana. Ninaomba neno hili likawe ufunguo wa maarifa ndani yako, ili ukawe mtu mzima kama Mungu alivyokusudia watakatifu wote wawe, ili ujue kupambanua mema na mabaya na ujizoeze kwa hilo, na ili uweze kustahimili kuisubiri siku ya Kristo. Bwana asifiwe sana na Mungu akubariki sana.